Mfumo huu wa stakabadhi ghalani ulianzishwa kwa mujibu wa sheria, na lengo hasa la stakabadhi ghalani ni kumsaidia mwananchi wa kawaida aweze kupata kwanza bei nzuri, kwa sababu mfumo huu unataka sasa yale mazao yanakusanywa pamoja, yanawekwa kwenye madaraja, mpangilio wa madaraja. Baada ya kuwekwa kwenye madaraja, alafu yanatafutiwa wanunuzi ambaye anakuja kununua kwa pamoja. Kwa hiyo ina maana kwamba sasa bei inayoweza kupatikana, kwa sababu kutakuwa sasa ni kiwango kikubwa, atapata bei nzuri. Lakini la pili, mfumo huu unamwezesha mkulima kwamba akishapata ile risiti tu ya stakabadhi ghalani, inamwezesha hiyo risiti kwenda kuipeleka benki, akaiuza benki, kwa lugha ya wenzetu wanaita na discount benki, anapata fedha. Kwa hiyo ukipata tu ile risiti ni tayari, ni kama tayari una fedha taslimu. Unaweza ukaiuza benki, ukaipeleka popote pale, ukapata fedha. Sasa kilichokuwepo ni kwamba kwa muda mrefu huu mfumo bado hili la watu kutumia zile risiti kwenda kupeleka benki na kupata fedha ilikuwa bado halijafikia kwenye utekelezaji unaotakiwa, na ndio maana kumekuwa na shida katika maeneo mengi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili, wananchi wengi bado hawana elimu ya kutosha namna ya mfumo huu wa stakabadhi ghalani unavyofanya kazi. Sasa kwa utaratibu, mfumo wa stakabadhi ghalani unasimamiwa na bodi ya maghala ambayo iko chini ya viwanda na biashara. Lakini ni wiki hii tu serikali imefanya uamuzi sasa wa kuhakikisha kwamba maghala yale ambayo yanatumika kwa ajili ya mazao ya kilimo, sasa ile bodi ya maghala ihamie Wizara ya Kilimo ili kupunguza muingiliano na kupunguza maelekezo ambayo yanaleta migongano katika utekelezaji wa hii. Kwa hiyo hili limefanyika na sasa hivi nadhani serikali iko kwenye utekelezaji wa kuhakikisha kwamba sasa maghala yote yanakuja huku ili kusudi huu mfumo wa stakabadhi ghalani uweze kusimamiwa na Wizara ya Kilimo, kwa sababu ndio yenye mazao, basi iweze kusimamia huu mfumo. Lakini hapa nyuma ulikuwa unasimamiwa na Wizara ya Viwanda na Biashara. Sasa basi mfumo huu tunautumia katika mazao, si yote mazao. Kuna baadhi ya mazao tunaweza kutumia mfumo wa stakabadhi ghalani. Na ili uweze kutumia mfumo wa stakabadhi ghalani, tunaangalia aina ya zao lenyewe, uwezo wa kukaa, uwezo wa kutunzwa na ikakaa muda mrefu bila kuharibika. Kwa mfano, uwezi kuchukua mboga mboga ukaenda kuzitunza kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani. Uwezi kuchukua matunda ukatumia huu mfumo, haiwezekani. Kwa hiyo tunatumia mazao yale ya muda mrefu yanayodumu, yanaweza kuhifadhiwa vizuri. Ukichukua kama karanga ukahifadhi kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani, unaweza ukatumia huu mfumo, lakini kwa sababu karanga zinaweza zisiwe na unyevunyevu ule unaokubalika, kuna hatari ya kusababisha sumukuvu. Vivyo hivyo hata mahindi na mazao mengine yanaweza kusababisha sumukuvu. Kwa hiyo basi tuliamua kama serikali tuanze na baadhi ya mazao ya kutumia mfumo wa stakabadhi ghalani. Mazao hayo ni kama haya yafuatayo. Korosho tunatumia mfumo wa stakabadhi ghalani. Ufuta katika baadhi ya maeneo tunatumia mfumo wa stakabadhi ghalani, choroko, dengu, lakini pia kahawa katika baadhi ya maeneo na maeneo mengine na mazao mengine. Lakini sasa hivi hata pamba, in fact, kilichojitokeza sasa hivi ni kwamba mfumo huu toka tumeanza kuutekeleza umeleta mafanikio makubwa sana katika baadhi ya maeneo, hasa mikoa ya kusini. Kutumia mfumo huu wa korosho imeleta mafanikio makubwa sana, lakini umeleta pia changamoto katika maeneo ambayo misingi ya kuanzisha stakabadhi ghalani haijatimizwa. Misingi hiyo ni ipi? Ili mfumo wa stakabadhi ghalani uweze kufanya kazi sawa sawa, unahitaji mambo yafuatayo. Kwanza, pawepo na vyama vya ushirika vya mazao vilivyoanzishwa na wananchi wenyewe katika lile eneo husika. Kama ni kijiji, pawepo na chama cha ushirika cha kijiji tunaita AMCOS. Sasa hivyo vyama vya ushirika vile ndio vitakusanya mazao ya wakulima wao, vinayaweka pamoja, vinapeleka kwenye ghala kuu. Kwa hiyo cha kwanza, lazima vyama vya ushirika vilivyosajiliwa rasmi ambavyo vina wanachama viwepo pale. Lakini la pili, pawepo na ghala lililosajiliwa lenye viwango vinavyotakiwa. Sasa maghala mengi ya kwetu hayakizi viwango. Mazao yanapelekwa pale hayawezi kuwekwa kwenye madaraja, hayawezi kuchambuliwa, hayawezi kutunzwa vizuri. Kwa hiyo mfumo ule hauwezi kufanya kazi katika maghala kama hayo.
La tatu, lazima pawepo na mwendesha ghala mwenye leseni anayetambuliwa na bodi ya maghala. Kama hakuna mwendesha ghala, huwezi kutumia mfumo wa stakabadhi ghalani, utaleta usumbufu. Lakini la nne, lazima elimu ya kutosha itolewe kwa wananchi, waelimishwe namna mfumo huu utakavyoweza kufanya kazi na namna wananchi watakavyoweza kushiriki katika kuhakikisha kwamba wanafuatilia minada inavyokwenda na vitu vinginevyo. Lakini la nne na la msingi, ili mfumo ufanye kazi vizuri, wanunuzi lazima wawepo, watangazwe, itangazwe vizuri, minada iwekwe kila wiki, alafu na mzigo uwe wa kutosha. Uwezi ukapata tani 5 ukasema natumia mfumo wa stakabadhi ghalani, nataka kuuza, nataka kuita wanunuzi. Hakuna mnunuzi wala mfanyabiashara atakayekuja kufuata sijui tani 5 alete gari litakuja kubeba tani 5 au kuja kununua kwako. Hiyo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo hili imekuwa ni changamoto. Sasa nini tumeamua kama serikali? Katika mikoa ambayo tayari vyama vya ushirika vimeanzishwa na vimeshachukua nafasi yake, mikoa hiyo mfumo wa stakabadhi ghalani unafanya kazi vizuri. Kama Ruvuma katika eneo lile la Tunduru kwenye ufuta, mkoa wa Mtwara, mkoa wa Lindi, mikoa ile vyama vya ushirika vimechukua nafasi, vimeanzishwa vizuri, vipo vile vya korosho, lakini pia vinaweza kusimamia zao la ufuta. Lakini mkoa kama Dodoma, mkoa wa Singida, mkoa sijui Manyara, mkoa sijui wa Katavi, ambako vyama vya ushirika havijaanzishwa, huu mfumo hauwezi kufanya kazi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaelekeza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, mahali popote pale ambapo hakuna vyama vya ushirika vilivyoanzishwa na wananchi wenyewe, hakuna maghala yaliyosajiliwa, hakuna wenye leseni wanaotambulika na bodi ya mazao, huu mfumo wa stakabadhi ghalani hauwezi kufanya kazi kwa ufanisi. Kwa hiyo wananchi sasa wawe na uhuru wa kuuza mazao yao, ama wauzie wafanyabiashara, ama wauzie ushirika, ushirika utatafuta namna ya kuendesha, ili mradi mwananchi awe huru, ama kuuza kwenye ushirika ama kuuza kwa mtu binafsi, kwa sababu mazao haya mkulima mwenyewe amelima, mkulima mwenyewe alifanya uamuzi wa kutafuta shamba, kutafuta mbegu, kutafuta pembejeo, kupalilia mpaka kuvuna. Kwa hiyo tunafikiri si busara kwa serikali kuanza kujiingiza na kuwekea masharti magumu. Lakini jambo lifuatalo lizingatiwe. Kama ni mfanyabiashara atanunua, kama ni mtu yoyote yule atanunua. Kama mzigo unazidi tani 1, lazima kodi za halmashauri zilipwe. Zile taratibu za kodi zote lazima zizingatiwe. Pale ambapo mazao hayafikii tani 1, Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli alishaagiza mzigo chini ya tani 1 hautakiwi kutozwa ushuru. Wananchi wasibuguziwe, waruhusiwe kuuza wanapoona inafaa, kwa sababu kulima wanaamua wenyewe na kuuza wauze wenyewe. Huo ndo msimamo wa serikali na hayo ndo maelekezo thabiti ambayo tunataka kila mtu ayazingatie. Kwa kawaida katika huu mfumo, wakuu wa mikoa au wakuu wa wilaya si kwamba ni wasimamizi, wao wanasaidia. Wanaotakiwa kusimamia ni vyama vya ushirika. Vyama vya ushirika kupitia vyama vya ushirika ndio vinakusanya mazao, ndio vyenye mazao, vina mazao, lakini bodi ya maghala inakuwepo pale. Sasa vyama vya ushirika na bodi ya maghala ndio wanaendesha ile minada. Katika maeneo ambayo yamefikia hatua nzuri, tumefikia hatua ya kuanzisha paka soko la bidhaa, yani TMX, ambalo nalo linasimamia katika hilo. Kwa hiyo wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wao ni kuangalia pale kwamba biashara inafanyika kwa taratibu, wananchi hawadhulumiwi wala hakuna anayenyanyasika, taratibu zote za nchi zinazingatiwa na biashara inaenda vizuri. Hilo ndo kazi ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, kufacilitate business katika maeneo yao.